Good afternoon, good evening, and good night to those who are experiencing night at this particular time. Guys, you remember this case is becoming more stronger and stronger. Na nashukuru Mungu, mimi naye sitachoka kwa sababu ninaambiwa ya kwamba niwachane na hii case, imechosha watu, lakini sitamwacha gaidi ambaye ameangamiza maisha ya watu wengi akafanya wengine wanalia. So watu wangu, mnakumbuka there is this fake IPOA, huyu mwenye alikuja na kumbe alikuwa ametumwa na OCS. So I managed kupata kufuata footsteps za huyu IPOA na nikaweza kumtafuta, nikampigia simu. So niliweza kujifanya kama mwananchi ambaye anataka kusaidiwa na IPOA, na nilimwambia kwamba kuna venye ninasumbuka, ninasumbuliwa na maofisa fulani wa polisi. So nikaweza kujifanya ni kana kwamba mimi pia ni mtu anataka kusaidika. So jamaa alikubali haraka na akaniambia sijui anaitwa sijui officer sijui, aliniambia sijui officer David, sijui something David. So mimi niko hapa na nimekuja kwa hii location kwa sababu mjua watu kama hao pia wanapendanga vitu deals ambazo zinachapwa mahali ambapo hakuna watu wengi. So nikaweza kuamua tukuje mahala hapa. So ofisa, huyo jamaa tunataka akuje hapa.
Niaje? Ah.
Ule jamaa nilikuwa nakwambia kwamba aliendanga kwa senior dev na kumbe alikuwa ametumwa na OCS.
Ule IPOA, ule. Ah.
Si nilikueleza hiyo story? So guys, nataka huyo jamaa tukutane na yeye, tutamshika.
Aha.
Tukishamshika atatusaidia katika kutuelekeza mahali ambapo boss wake yuko, kwa sababu hiyo mambo watu wanasema sijui yako sijui wapi, sijui yako sijui Mandera, sijui yako sijui wapi. Huyo jamaa ako tu kazi, lakini station ambayo anayefanya kazi hakuna mtu amesha reveal. Some of the people ambao wanamprotect wamekataa kureveal mali ambapo anafanyia kazi. So mimi nitatumia ujanja zangu katika kumpata. So nimepigia huyu jamaa na tuliongea na yeye, anajua anakuja kunini. Sasa venye aliniambia kwamba ndiye aanze kazi anataka sijui 10,000, mimi nilimwambia naweza afford tu 2000 kwa sahi. No, so akikuja hata nimembebea hiyo 2000 hapa, ilibidi afisa tuliweza kuchangachanga tukapata 2000. So hiyo 2000 akikuja tutampatia mara ya kwanza, alafu atuambie venye atafanya kila kitu yote. Akisha tuambia sisi tutaona, tutamshika, then atatuelekeza kwa nini. Je, huyu nani anampigia? Unaona? So wacha niweke hii simu off kwa sababu watu watanisumbua. Unaona? So afisa, huyo jamaa tu ndio anaweza akatupatia lead.
Huyu jamaa alikuwa ametumika, alikuwa IPOA.
Si IPOA.
Ah.
Yeah, mimi naambiwa alikuwa IPOA fake. So aliendanga pale kwa kule kwa senior dev kwenda kusaidia katika, kumbe yeye alitumwa na
Nilisikia maneno kwa umbali lakini sikufuatilia.
So kuna venye kumbe alitumwa na huyo CS ambaye tunataka tunamtafuta.
Ndio hiyo.
Sa,
Oh, wanatumikana na ule Ng'ata.
Hebu acha nione huyu anasema.
Akona ground.
Halo. Naam. Niko salama ndugu yangu. Naam. Asante.
Niko kwa field, hata niko kazi ingine hapa. Labda nipigie baada ya masaa 3 hivi. Yeah, call me after 3 hours, niko field. Nimalize kazi ingine hapa alafu ndio nitakwambia. Yeah, ubarikiwe sana. Ah, tutaongea. Yeah. Hey guys, tangu nikuje public domain, afisa, macases zinakuja mpaka zingine zenye sisi, mimi siwezi deal nayo. So mimi itabidi cases zingine nitakupatia wewe, ndio sasa uko na mandate hata ya kudeal bana. Watu wanaumia, raia wanaumia hapa nje.
Unajua watu wanaumia, lakini unajua sasa sisi ni wale wa kidogo tu, sisi samaki wakubwa,
Ah, Mungu atakuinua baba, Mungu atakuinua.
haina shida.
Unaona hii kazi sasa umeanza na umeanza kusaidia watu, umeanza kusaidia wananchi, Mungu atakuinua, sikudanganyi.
Unamaanisha? Amen.
Na sasa baba, wewe umefika mbali
Ah, hii ni ile ya kuzaliwa tu. Ah, unajua ukikula kitu yako pole pole bila haramu, nayo Mungu anakubariki.
Hey, wenyewe hapo nimekubali. So huyu jamaa ndio nataka lazima tuelekeze mahali ambapo
Na nikuulize, huyu jamaa anaitwa nani kwanza?
Mimi sijui jina yake, mara anaitwa David, mara sijui Florence. Mi hata sasa sijui jina yake ama Wafula sijui, mi sijui. Mi niliambiwa tu na kwamba aliendanga kwa Sinadev.
Unajua kitu ya kwanza kwa na mawili sai, anaweza kuja na backup yake,
Ndio maana tuko hapa.
Unaona? So wakati anakuja tuweka at a distance ile kwamba hata akifika tunamuona. Anaweza kuja na backup yake. Ndio watu hao watembeangi peke yao. Yeah. But anyhow, lakini
Ah, ule jamaa ni hustler. Ule jamaa venye nimemwona, Nimemuinvestigate, si ati sijui, nimemuinvestigate hata nimemchorachora, nikampima ule jamaa.
for real. Okay.
Si unajua, unakumbuka huyu lawyer fake mwenye ali win 28 cases kwa court na si lawyer? Unakumbuka? Sasa huyo ndio sasa huyu IPOA. Ni mtu ni kama ni mtu ako tu intelligent.
Jamaa ni kama amezaliwa Jamaa amezaliwa na mambo yake.
Ako tu intelligent, lakini umejua wakati alipoenda kwa Senior Dave ni kama Senior Dave alikuwa intelligent kumliko kiasi.
Okay.
Unanielewa? Lakini ni jamaa tu intelligent, but sidhani kama anahusika popote. Ama venye hiyo intelligence ndio ukapata OCS akamfanya nini? Akamchukua.
Akamchukua.
Yeah, Yeah, amtumie.
amtumie.
Kama
Na unajua huyu jamaa tukimuuma tu kidogo, eh? Juu kama ni ngarie ngarie tu, tukimuuma tu pap, ah, kitu nayo itakuwa safi. Tukimuuma huo siwezi la kuambia ukweli. Tukisaidiana ule kijana wa pale, eh? Ule miandarati na huyu jamaa tumuume, hatuwezi kosa njia moja ya kukamata mtu.
Eh, bana mi bana karibu nilie jana. Watoto wamekaa ni kana kwamba hawajielewi bana.
Bwana, unajua hata hiyo kitu niliaffect, eh?
Oh, ilikuwa affect?
Nilikunywa maziwa ngapi? Nne. Nikasema na ule anaweka na ilikuwa ni harufu ya hapo.
Si mimi nakwambia nilikuwa na homa. Homa sasa imeongezeka. Sasa hata usiku nilikuwa nalala kama mdomo iko wazi. Nimesumbuka mbaya.
Ndio nakueleza.
Na wanazitumia na wao. Ndio maana unaona mtu amekaa tu bwege bwege. Hakuna kitu anaelewa. Ah, those things are very strong, bro.
Huyu jamaa atatupatia.
Lazima
Kama ni mtu hayuko kazi, tungemtafutia tu, tumutrick, tumwambie akuje tumtafutie kazi.
Hiyo haizi kuja.
Akifika tu Tukimuuma, tumwambie tunamuonesha kazi ingine ya kufanya, bora tuoneshe ule huo OCS mahali ana.
Akifika ya baadaye. Hata chai sijakunywa, bro. Niko njaa.
Sijali. Sasa tunaenda kukunywa huko juu. Gari ndio ile pale.
Niko njaa sana. Niko njaa sana.
Haina
Na hiyo gari yako mafuta yake tumetumia sana. Usijali, nitakulipa nikilipwa. Umejua mimi saa nalipa. Si hata wewe unajua serikali wanalipa kuanzia tarehe 28.
Ah, 21st.
20, 28. Kwani nyinyi mnalipa 21st? Ai, afisa.
Si officers wanalipwa 23rd, 21st to the 23rd.
Oh, sisi naye tunalipa kuanzia 28 mpaka tarehe 5.
Ikinini nitaona venye nitaokolea.
Okay.
Nitaona venye nitakuwa naweka fuel kidogo kidogo.
Sijali. Lakini wacha tumalize kesi. Tukimaliza, unajua hata mwananchi akijua kama hiyo kesi imefaulu, huo CS huyu tumemuuma. Na kuambia ukweli. Itakuwa iko sawa. Maneno itaendelea mzuri. Juu sababu unaangalia hao watoto pale bwana. Just umezaa kijana yako, mama pale anasoma kijana yake anakuja kuharibikia, ametumia almost billion millions of money kusomesha mtoto university nini, na mtoto anakuja kuharibia. Kama ule kijana unajua ni graduate. Ni graduate.
Huyo kijana mwenye huyo wa nini wa bangi na nini ule mwenye tulipata wakiwa wako party Hey.
Sasa alikuwa Egerton. Nimefuatilia story zake jioni
Hey, hey.
Ni graduate. Na unaona venye anakaa.
Hey.
Just imagine. Just imagine. Sasa mama yake hata amefurahia, amekuja hata kwangu kwa nyumba. Hata sijui ameonyeshwa na nani. Ameniambia tu kitanganisho kijana na hizo vitu atafurahia sana. Juu alikuwa tayari anataka kumshika mpeleke rehabilitation hapa Mathare, lakini sasa ikakuwa
Juu venye alikuwa na behave, ana behave tu kama mtu ambaye inaendelea kuharibika.
Ni kitu inaendelea Hiyo nilimnotice kitambo sana. So huyu jamaa alikuwa akuja saa ngapi?
Na imagine hizo vitu anatumia tu na watoto pia watoto wake wako hapo.
Si ulikuwa sasa kama kala nini
Ati sasa ule bibi yake ndiye alikuwa anaita mzungu.
Najua sasa unajua kazi yao ni hiyo tu. Kuna future ingine.
Na huyu jamaa mwenye anafanya hizi vitu yeye anaona tu ako tu sawa.
Si ni pesa. Najua nasikia OCS hata nimepata ameinua nyumba ingine saidia huko nyuma ya Kileleshwa.
Mali nazo ako nazo.
Mezua ameinua ghorofa ingine bwana. Shikanisha tatu. Ameinua nyumba. Nyumba ndio iko nayo. Ako nayo.
Na huyu jamaa wewe uko kwa police force. Nilikwambia unichunguzie kama unajua penye alitransferiwa.
Unajua ile kitu number one itajua tu. But huyu jamaa kangi station moja miezi 2. Sijui transfer na hivyo tu. Na kila mahali akienda anaacha machimo zake. Kila mahali akienda anaacha anatafuta na hii transfer zake.
Okay.
Akienda mahali tu hivi miezi 3 2 ameweka mashimo na anaenda. Anaweka mashimo na anaenda. So unasikia
But sasa
anatafuta promotion.
Ndugu yangu, mtu kwa rank ya OCS anaweza kufanya hivi vitu bila
Alikuwa inspector, akakuja akakuwa chief inspector. Saa ndio akakuwa OCS. Sasa nasikia anatafuta rangi nyingine. Najua maneno ni
Lakini si walisema amepewa. Si hata hiyo OCS alinunua.
bado Nini? Hajakuwa recommended. Recommended,
Hawajakuwa recommended.
Hajakuwa recommended.
Oh.
Okay.
Okay. Lakini
Lakini tunataka kukata hiyo kitu chwa.
Huyo lazima tumshike tu kabla juu sasa kama kwa hiyo rank ya OCS ndiye anatusumbua hivi.
Huyo jamaa akipata cheo maevre mtakuni huko.
Mi kwanza hata nitatorokea hii Kenya. Mi hata kama kuna mtu anaweza ni host Saudi Arabia.
Hata watu wawe na shida, ni mimi nitakuwa na shida. Huyo na uende uloketua station yake. Complain yote atakuwa na forward mbele tu. Complain hata ile next complaints atakuwa na forward mbele.
Umechelewa kazi dakika moja.
Atakuwa tu anakudunga tu, anakudunga tu. Hata sijui.
Lakini kuachisha afisa wa polisi kazi si rahisi.
Ni ngumu. Unajua tukikosana hata mimi niko na raise police officer. Nitaenda tu ni raise a complaint mahali. Sawa? Kama ni transfer nitaenda mahali ingine. Yeah.
Oh, kwa hivyo unaweza raise complaint na utoke kwa station fulani.
Ama apatiwe transfer. Yeah.
Oh.
So si ati kitu ya kukimbilia hivyo.
Ya juu kuna watu walikuwa wanasema, mjua sasa mimi although mimi nilieleza watu nikamwambia maofisa sio rahisi wafutwe kazi hivyo hivyo ati mtu umeamka tu hivi na unasema ati amefutwa.
Hakuna.
Si hata ndani ya polisi kuna kitu inaitwa tribunal.
Ile kitu Ile kitu inakuanga ni moja.
Mahali anaweza ni win, anaweza huko nipatiwe transfer kama ya Mandera. Sawa.
Hapo amekuweza. Mbona mtaki Mandera bwana na mko
Haina shida, mimi nitaenda mimi mwenyewe kwani ule ako huko si binadamu? Nitaenda. Juu hata ni afadhali niende huko Mandera, nitumwe Lamu, ndio nikuje ni settle. Sasa atafuta mahali ingine ya kunipeleka akose. Si nitakuja huko Kiambu, niende Kisumu, ni mahali tu kuna amani. Sasa hakuna kitu ngumu duniani. Uliapa. Karao.
Kweli.
Kabisa.
Enyewe imekuwa ngumu. Umejua saa hii tumeamua tu kurisk.
Lakini huyu jamaa kwani anakuja saa ngapi? Naongea sana na unajua.
Acha tumngojee. Sijui atakuja saa ngapi, lakini wacha tu tumngojee tuone. Si alituambia
Jamani, dakika 5 umpigie simu.
Wacha tuone. Akimaliza dakika 5 tutampigia.
Ndio unajua sasa Kama alikuwa anasema ako ni Dagoretti.
kama anakuja.
Hiyo kutoka Dagoretti kufika hapa
Ni kama hata amefika, anafaa kuwa amefika. Labda tu apate jam. Labda tu apate jam.
So eti kama alikuwa Dagoretti tulikuwa pale nini? Kutoka hiyo distance hapa junction mpaka hapa na Dagoretti. Tungamtangulia lakini hatungeachana sana. Ama anatumia gari ya raia, umeniambia ni mtu.
Ah, ule ni hustler, ule hakuna kitu ako nacho.
Kumbe ni chukisha panda. Okay.
Mimi hata nimechoka, nimechoka afisa.
Kwani ujizoe kusimama? Mimi naweza simama mpaka 24 hours.
Ai, mimi unajua hata chai sijakunywa na nahisi kichwa inaniuma.
Homa ndio imekuzidi. Nilikwambia jana ile vitu, ile vitu ya jana, hiyo vitu ni mbaya. Penye ulianza kunusa hivi nikajua itakuwa affect.
Mimi sikujua. Sasa mimi sijai.
Lakini tulikunywa maziwa mingi.
Eh, nilikunywa maziwa.
Na kuna ile ndawa unapatiangwa hospitali.
Eh, alafu umejua sasa hiyo kitu ilifanya mapua ilikuwa imeziba usiku. Siku hata na namna ya kubreathe.
Sijali.
Mpaka sasa nalala mdomo ikiwa wazi bana. Alafu wakati huo ndio mzuri ukiwa mgonjwa ukuwe na mtu kwa nyumba bana. Hii kukaa peke yako na uko mgonjwa unaweza umia.
Na tuniambia uko na mama.
Eh?
Niambia uko na mama.
Ah, ule si ali nini? Ule alileta shida bana. Ule alinyang'anya almost everything.
Na watoto?
Watoto hao wawili si hata sijui mara naambiwa ni wangu, mara si wangu. Eh, siku na hii scandal by the huyo mama alinifanya mambo zingine mbaya sana.
Nikuulize na wewe, nikuulize.
Umejua aliniweka-
Bana, dawa ya moto ni moto. Hao watu ni wengi, lakini shida ni moja, kutafuta wife material ndio shida.
Ah, mimi sasa Afisa, wacha nipumzike kwanza bana.
Lakini hapana, fanya hivi, fanya hivi, Pumzika, lakini ile kitu mzuri, tafuta mtu.
Ai, hao watu hapana.
Tafuta mtu akufanya, unajua, wacha nikwambie, you are young, miaka inaenda.
Unajua
Sasa ukianza kunini una 45 years umechoka. Sawa? Eh? Na ukichoka, unafaa kufanya, hata Biblia inasema wewe ni youth.
Nakuelewa.
Kwa ile chumvi tamu unafaa ufurahisha nchi. Sasa wewe utakuja uchoke na maneno yatakuwa hivi.
Mimi unaona mi kitu huwa inanishinda ndugu yangu. Mwanamume akiwa mzuri anapatana na ibilisi inaitwa mwanamke. Mwanamke akiwa mzuri anapatana na ibilisi inaitwa mwanaume. Mwanaume mzuri hawezi pata mwanamke mzuri. I don't know how, maybe ni Mungu ana balance to these things, but mimi naye nimepitia bro.
Lakini wacha nikuambie, unajua lakini maisha ya ubarubaru, unajua sasa kama uko na watoto wawili lazima ulioa ukiwa moya.
Mimi
Na ukioa mtu mko rika moja, sikiza, mulioa mtu uko rika moja, tafuta ule msichana umemshinda umri.
Hawa watoto wawili hata naambiwa
Unanielewa? Kama ulioa mtu mko rika moja, tafuta msichana mko umri naye. So
Sasa kama mimi sahii niko kwa my late 30s, niko kwa 35 hapo kuendelea. So rika gani?
Wewe unatafuta mtu wa 30, 28, 30.
Mtu wa 30.
Yes, 28, 30.
Si mimi naambiwa sahii ati watu wakubwa wenye wanakushinda kwa umri ndio wanaweza kukulinda vizuri.
Watakukalia kwa kimawazo. Huyo naye Labda unataka utafuta sugar mami. Sasa Kama unatafuta sugar mami.
Ati watakukalia. Mimi niliambiwa si mimi, mtu aliniambia watoto wadogo au wa umri mdogo bado ndio wanasumbuana zaidi hata kuliko watu wengine.
Hapana, unajua mtu, wacha mkakuambia kitu moja. Mwanamke akifikisha 25 years, mwanamke ako na akili kubwa sana. Kumbuka hivyo. Sasa kuambia wewe mtu 20, 21 years and teenager. No. Nimekuambia 28 to 30. Huyu ni mtu mashua, anajua kujipanga. Unajua kama ni mtu amemaliza university college.
Afande, umejua tumesahau tulikuwa online. Hebu tuache hiyo story. Nimesahau ilikuwa ina record bwana, naambia watu vitu zangu. Hebu sijui kama sasa tutakata aje na hata sijui kuedit.
Bwana.
Wacha tuendelee tu lakini tuache hiyo story ya maisha yetu, maisha yangu bwana. Hiyo huyu jamaa kwani hebu nimpigie juu sasa amekaa sana.
Lazima akuwa karibu. Lazima akuwa karibu. Kumbe jamaa venye nilikuwa nasikia sifa zake. Ni mtu si
Ah, huyo alikuwa fake. Huyo alikuwa fake kabisa.
na venye nimesikia ametishia mafande wengi.
Eh, si ni akili?
Hey.
Kwani unadhani huyo boss wako alikuwa anamtumia mbona?
Lakini akikuja number one, usimpatie pesa. Kwanza tusikie venye ataingia ingia. Unajua watu ni very delivery. Unaweza nini tu hivi na mtu aingie ingie, kwa lazima tuongee naye kidogo, tujue background yake kidogo, atueleze maarifa ya kazi yake.
Sijui namba yake iko wapi. Nilimpigia sijaisave.
Lakini hapo umetumia akili ndugu yangu.
Ya, umejua sasa.
Unajua huyu sasa huyo jamaa unajua hata OCS anakataa kuitikia ule kijana. Lakini huyu jamaa ni mtu intelligent.
Juu anajua huyo Huyo ni mtu intelligent na wanatumika na yeye.
Sasa huyu mtu tujaribu tu tuone vile itakuwa.
Wacha tujaribu. Wacha nimpigie.